Ni hao. Okay, kwa jina naitwa Neema Ngimba, ni mwalimu wa lugha ya Kichina. Nipo UDSM katika upande wa Confucius. Okay, katika Sabasaba hii sisi tumekuja kwa ajili ya kueleza kwamba kuna fursa ya lugha ya Kichina ambayo inatolewa pale UDSM katika upande wa Confucius, iko nyuma ya library mpya kwa wale watu ambao hawaifahamu. Kwa sababu tunaona kwamba tukiangalia slogan ya sasa hivi anasema kwamba Tanzania mahali sahihi pa uwekezaji, lakini kwa upande wa Chinese kwa ajili ya kudouble opportunities. Tunaona kwamba kwa sasa hivi makampuni mengi ya Kichina yamekuja Tanzania kwa ajili ya kuwekeza, na hiyo ni fursa kwa watu wa Tanzania. Lakini sasa katika fursa hii inakuhitaji mtu kuweza kujua lugha, na mahali sahihi pa kujifunza lugha ni Confucius. Tunajua ziko sehemu nyingi wanafundisha Kichina, lakini mahali sahihi ni pale, kwa sababu sisi ukimaliza kujifunza pia unaweza tuka connect moja kwa moja na kazi, kwa sababu wako wengi ambao wanatafuta watu na wanakuja UDSM. Kwa hiyo ukisoma mahali pale unakuwa tuna details zako, ni rahisi wewe kuweza kujifanya uweze kupata kazi. Na pale tuna offer short courses ambazo hizo sio lazima uwe mwanafunzi, pia ukiwa mfanyakazi, kwa sababu kuna wengine ambao ni wafanyakazi wanafanya na taasisi ambazo ni makampuni tuseme ya Kichina, lakini hawajui Kichina, lakini wakija pale wanapata kujifunza lugha ya Kichina, na ni bei rahisi tu kwa watu ambao wanataka kujifunza, ni 300,000 kwa muda wa miezi miwili, na ni program ambayo inafundishwa kila siku kwa levels ziko tofauti tofauti kwa bei hiyo hiyo. Kwa hiyo napenda kuwasa kwamba watu ambao watakao kuja itakuwa ni fursa kwao, kwa sababu inaweza kufanya mtu kuweza ukapata kazi, ukapata ajira na kwa ajili ya kujiongezea kipato, na pia inakuongezea wigo wa mafanikio. Tuchukulie mfano labda wengine ni wanafunzi ambao wanasoma UDSM, pia napenda kusema kwamba hii ni fursa kwao, kwa sababu unajua kwamba kwa siku hizi, nyakati hizi, ukijua lugha ni opportunity kwako. Ndio utakuwa una knowledge ya kitu unachokisomea, lakini pia ni fursa ukijua lugha. Na uzuri kwa wanafunzi wa UDSM pale ni free of charge, kwamba hauchaji chochote. Utasoma kama option course na utaangalia tu ratiba yako, utakuja utajifunza. Ukimaliza miaka yako mitatu ukiwa na knowledge ya kile ulichokisomea, lakini pia na Kichina kitakusaidia katika safari yako ya mafanikio. Xie xie.
Naitwa Masudi Mapalala, ni mwanzishi mwenza wa kampuni inaitwa Samaki Farms. Ni incubatee wa UDEC. Kwenye maonyesho ya 46 ya Sabasaba, katika maadhimisho haya tumekuja na products. Kwanza kampuni yetu inajihusisha pia kutoa consultation services kwa wakulima wa samaki. Kwa hiyo tuna advocate namna bora za ufugaji wa samaki ambao utamletea tija mkulima. Lakini hapa Sabasaba product tuliokuja nayo, tumekuja na Black Soldier Fly Larva, ambao Black Soldier Fly Larva wanaenda kutupatia alternative protein ingredients ambayo itatumika kutengenezea vyakula vya samaki. Ni alternative ni kwa sababu itaenda kupunguza gharama za uzalishaji, za gharama za ufugaji wa samaki kwa mkulima, kwa sababu sasa hivi vyakula vilivyopo vinakuwa ni gharama na pia upatikanaji wake ni mgumu. Kwa kuja na hii mbadala wa funza ni ambao ni tunasema sustainable, pia ni eco friendly na pia ni affordable. Mkulima ataenda ku afford kwa sababu bei yake ni ya chini, na pia ni wana high protein nutrients ambao zitaenda kufanya kuwa chakula bora, kutengeneza chakula bora cha samaki, kusababisha samaki kukua kwa haraka na mkulima kupata tija. Hawa tunavyowafuga tunatumia, ndio maana nikakwambia eco friendly kwa sababu jinsi tunavyowafuga ni tunawalisha organic waste, food waste, yale mabaki ya vyakula masokoni, mabaki ya matunda ambao tunayapunguza size na tunawalisha. Kwa sio tu kwamba tuna provide alternative protein ingredients kwa vyakula vya samaki, lakini vile vile tunafanya waste management.